Hivi wakati asubuhi mimi nimepata maelekezo kutoka kwenye klabu kwamba bwana, jezi hakikisha leo umeachia, lakini jezi nilishasambaza sawa mikoa yote. Kwa hiyo wakati asubuhi tunasubiri press, vijana walikuwa wanaangalia press hapa, wako live. Aliposema tayari sasa mnaweza kuuza, kwa hiyo vijana wakawa washafungua, wameanza kuuza, wengine wanapiga picha, wanatumia ndugu zao, uzi umenyooka na nini. Sasa muda ule wale walikuwa nyumbani wanategemea jezi zinazinduliwa tarehe 4, yani kwamba Jumapili zitaanza kuuzwa. Kuona zile picha wakaona hii inawezekana imeliki kweli, ndio watu wakaanza imeliki imeliki, lakini sio imeliki, sisi tunauza. Hamna kuliki. Picha ya Hamisa iliwahi kutoka kwa sababu tulikuwa tunataka unajua this time tulisema lazima tuangalie wanawake wapate nguo yao maalum, kwa sababu haijawahi kutokea nguo maalum kwa ajili ya wanawake. Watu hawajajua kwa nini tumetoa long sleeve. Wakati tunatoa long sleeve ilikuwa ni wazo la Barbara. Barbara alisema kuna wadada wanatamani kujistiri mwili wao, lazima wale wanavaa hijabu na nini, ukiwapa jezi peke yake inabidi avae labda baibui nje. Akasema tutengeneze long sleeve zitakazo wa style, ili akivaa na hijabu huku inaonekana jezi ya Simba. That is what happened. Na tunazo long sleeve hapa. Sisi tumefikiria vitu vingi. Kwa hiyo mwanamke ambaye anataka kujistiri mikono yake sionekane atavaa long sleeve. Anayetaka top atavaa top. Lakini mwanaume anayetaka naye mikono yake sionekane atavaa long sleeve. Anayetaka corporate cut from 6 kama uliovaa wewe zipo. Anayetaka sijui short sleeve zipo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa cuts tofauti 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 tofauti. Na leo ni basi kwa sababu usafirishaji kutoka China kuja hapa ni mgumu. Leo ilikuwa tunatoa yale masweta ya makofia yale, mahudi yale, tulikuwa tuna makoti ya Simba, tuna vitu vingi vya Simba kibao, makava ya Simba yatakayokuwepo hapa, maana vitu vimechelewa. Lakini nakwambia Simba this time wamepata mzabuni sahihi. Ogopa mzabuni kijana wewe. Unajua Simba ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ila wakiweza kumaliza hii stock iliyopo sasa, wakamaliza ndani ya hizi siku tatu kama walivyomaliza wengine ndani ya siku tatu hizi jezi, Simba ni kubwa Afrika nzima.
Hii ni challenge.
Kwa hiyo tunataka tuone sasa mashabiki wa Simba nguvu yao. Uzi umenyooka. Na tulishawaambia nataka muamini vijana, hizi ni kazi za vijana, si ndio shughuli zetu.